Na waumini na viongozi wa kanisa tofauti ikiwemo Redeemed Gospel Church wamesema wamesikitishwa sana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya kutambua na kuwapa watu wa jinsia moja uhuru wa kujiandikisha, swala ambalo wanasema ni kinyume na sheria. Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Redeemed Arthur Gitonga, viongozi hao wamesema wanahuzunishwa na uamuzi uliopitishwa na mahakama ya upeo ya kuwapa wapenzi wa jinsia moja uhuru wa kutambulika kupitia miungano. Viongozi hao kadhalika wamesisitiza kuwa hatua hiyo itadhalilisha umuhimu wa mila na tamaduni za jamii ya hapa Afrika na imeenda kinyume na taratibu na waumini wa dini tofauti humu nchini. Kanisa limesisitiza kuwa litapinga hatua hiyo kwa vyovyote vile.
No. Wakati Mungu aliumba Adamu, hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke. Alimpatia Hawa, akawa bibi yake. Na kwa hiyo mambo hiyo inaweza kuleta laana na dhambi. Ikiingia ndani ya nchi, mtaanza kuona watu wanakufa kwa wingi kwa njia mbaya, kwa maana tumefunja sheria za Mungu. Na kwa hivyo mambo hiyo nakataa kabisa kabisa kabisa, haiambatani na maandiko.